Kwa jina naitwa Mary Michael kutoka Shinyanga, wilaya ya Kishapu.
Amina.
Mimi niliugua, nasema niliugua kwa sababu nimepona. Niliugua tangu mwaka 2012 na miaka 11.
Miaka 11.
Nilikuwa na tatizo la moyo.
Ndio.
Limeendelea. Nilipata baada ya kupata mfadhili mtoto wangu wa kiume Mkorea mmoja akanijengea nyumba pale Kishapu.
Amina.
Nilipoingia nilikaa mwezi mmoja nikaumwa.
Ndio. Oh.
Nimetembea kwa waganga, nimetembea mahospitalini, sijapona. Basi baada ya siku chache kijana wangu yuko Arusha, yuko Moshi, ni mwalimu, akasema kwamba kuna mchungaji mmoja anaitwa Bariki. Basi mama, tunaomba uje huko Arusha.
Ndio.
Tukaa tumepanga vizuri. Lakini baada ya pale nilienda kanisani siku moja, siku ya Jumatano, nikapata ajali ya pikipiki. Pikipiki ikagonga gari. Basi nikaa nimeumia sana kiuno, nikaa nimeahirisha. Basi tukapanga tena. Baadaye akasema kwamba nimeona tangazo mchungaji anakuja Singida.
Ndio.
Basi tukaanza maandalizi. Baada ya kuanza maandalizi, baada ya siku chache nina mjukuu wa miaka 7 akawa amevunjika mkono. Basi tukaendelea kupambana kumwomba Mungu. Kijana wangu nikampigia simu akasema kazi inaendelea.
Ndio.
Lazima utaenda, utaenda. Basi tumejipanga, mtoto nimemwacha na POP. Mtoto anaumwa lakini kwa sasa naye anaendelea vizuri.
Ndio.
Nilipiga simu.
Ndio.
Basi siku ya Alhamisi, siku ya mkutano unaanza, nilikuja hapa lakini sikuwa na nguvu, maana kipimo cha mwisho niliambia kwamba umepata stroke, umeparalyze, mkono ulikuwa hauna nguvu pamoja na mguu.
Ndio. Kwa hiyo ulikuwa huwezi kutembea pia?
Nilikuwa natembea lakini kwa shida, kwa shida sana, maana na kiuno kilikuwa kimeumia.
Kwa shida. Ndio. Ndio.
Basi tumefikia karibu na stendi. Mara ya kwanza nilikuja na bajaji, lakini siku ya kwanza nilimlilia sana Mungu, sikuweza hata kuomba vizuri. Niliposikia baba amesema muite Mungu wako pale ulipo, nilikuwa namuomba Mungu lakini nililia kwa machozi mengi. Lakini kumbe ndipo nilipokuwa nafunguliwa.
Ndio.
Tukarudi na bajaji. Kesho yake mwenzangu nikamwambia tufanye mazoezi.
Ndio.
Nimetoka maeneo ya stendi mpaka hapa kwa mguu. Na jioni yake nikarudi kwa mguu.
Ukarudi na mguu.
Sasa jana nikasema sitatoa ushuhuda.
Hai. Ndio. Ndio.
Nifanye tena zoezi.
Ili nijihakikishe vizuri.
Tumerudi jana na leo tumerudi, niko salama, niko mzima.
Yesu akakufungua. Mpe Yesu makofi.
Mungu amenifungua.
Oh.
Namshukuru sana Mungu wa baba yangu Elibariki. Mungu aendelee baba kukusimamia.
Amina mama.
Lakini tatizo ni nyumba. Vita iliinuka vikali mpaka kwa ndugu zangu. Lakini naamini kwamba Mungu wangu niliye naye, Mungu atanipigania.
Mungu akubariki sana mama.
Amina.
Unajua, angalia, shetani anajua unapokwenda unaenda kupata msaada, angalia wanavyopata vipingamizi. Mara ajali, mara sasa mtoto naye kavunjika mkono, lakini hakukata tamaa. Hizo ni roho za kukukatisha tamaa. Sasa jaribu kufikiri wangapi walikuwa na nia ya kuleta hapa kuja kwa Mungu, lakini wamezuiliwa na adui kwa njia hiyo. Naomba hata hao Mungu akawatendee katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana na mji wako akaulinde katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Amen.